Bakatupiga masasi, ilikuwa mu busiku, balingiaka mu ma 4 tukakimbia, kila mtu akaparangana mungambo yake. Sa tulikimbiaka, mie kwenye nilikimbiliaka nikasikia bananipiga masasi mumugulu, mugulu ikakuwa moto, nikapiga pati pale mbele kwenda sikia, kumbe mugulu ilishapasuka yote, kusikia na hii kwenda ona, wakakutana risasi lishapotelea ndani. Badoktere bakajiaranje bakaitunza, hii ikakuwa bie ya huku hii ikakatala. Sa tulifikaka Gwanguba, Gwanguba bakanishindwa, tukaenda Bakuraruje bakanibeba Bukavu. Bukavu njo kwenye balinitunzia, nikajisikia bie nikarudia. Nilikuwaka na mtoto wa miaka 2 na juma moya nangala na nyonya. Saa ya kukimbia, saa ile saa nilipataka ile shoke, kumbe balipenda banivize masasi ya kuniua, ikabana mtoto. Mtoto ikapitaka umu mukifua. Saa tuliendaka naye ku hopitale, mtoto yeye akakufaka, alishakufa. Mimi naweza sema mdusaidie, saa nyie njo bakubwa ba inchi yetu bakudusaidia kumaongezi, mudusaidie muone ginzi munaweza ongoza na wale wenyewe wako naleta vita, kila mtu arudie kwake. Jule mwai ngambi hatuna maisha, hadukulake na chakula yenyewe nakuya wanatuletea chakula wanaikulaka, hatujue kama inapoteleaka wapi wale wakubwa, hatuye kama tudafanya nini mwaika. Mwe mujiaranje ginzi muko natusaidia kutuongelesha, mutusaidie na kumuongelesha na wengine, turudie kumanyumba zetu tutesekee umwe kunyumba.